Sasa huyu anagonga geti na hiyo mlango iko wazi. Ah, huyu saa zingine ana vituko. Sasa Titi ana nini? Kunisumbua tu, wa hapendi ni akiniona nimekaa. Ah, acha nikamfungulie mimi.
Shikamoo Shosha Titi.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Ai, kwani unanijua?
Eh.
Ah, karibu.
Asante.
Eh.
Mi nasoma na Titi na naitwa Shalini.
Oh, hiyo ni vizuri sana.
Mimi kama monita nimekuja kuangalia kama Titi amefikisha ujumbe ya mwalimu.
Ehe. Ehe.
Titi amekuletea message ya mwalimu.
Titi hajaniambia chochote, kwani kuna nini shuleni?
Titi alifanya makosa na kuambia, akaambia alete mzazi na kakata. Nimetumwa na Titi nikwambie kesho uende shule.
Eh. Sasa itakuwa kila siku tu ni makesi naenda shuleni. Huyu Titi lakini amefuata kusoma ama ni mambo mengine? Ah.
Mimi naenda nyumbani, kwa hivyo sitaka sana.
Eh. Ah, sawa. Umefanya vizuri kuja kuniambia, maana Titi asingeniambia jambo kama hili. Nashukuru.
Bye bye.
Ah, sawa, asante.
Mama mdogo,
Titi, si umepotea sana siku hizi?
mimi sijapotea, biashara ndo haiendi vizuri.
Usijali, vitu zitakuwa poa, kila mahali kuko hivyo.
Mchele unauza mia ngapi?
Mchele yenye niko nayo ni hiyo hapo na ni ya harufu.
Ah, isa unauza pesa ngapi?
Tunapimanga kuanzia 200.
Ah, hiyo ni mingi sana, unaweza nipunguzia?
Uchumi imebadilika, vitu zimepanda bei.
Mama mdogo, tafadhali kata kitu, chukua naite.
Ai, hapana.
Mimi mtu wako.
Kama uchukui na hiyo, achana nayo.
Haya haya. Na nimekula pesa ya shosh mayai, nitafanyaje? Mama mdogo, akikata tu.
Sifanyangi hiyo biashara mimi.
Aya haya, leo nimerudi kwa shida tena. Mama mdogo yeye ni mtu mbaya, lakini sawa. Shosh, kiboko na nini? Mimi naona kama umekasirika.
Nimekasirika. Nimekutuma tangu saa ngapi wewe? Mchele wangu uko wapi mwanzo? Jikune, jikune kabisa. Unitolee mchele wangu, ni hata kwenda kupika kule. Ni masaa mangapi sasa hivi umeenda dukani na sasa ndo unakuja? Mchele wangu uko wapi? Mwanzo jana ulitumwa na mwalimu uje uniite niende shule. Na mbona hukuniambia wewe?
Nani anakuambia hiyo maneno? Kwani tuwezi eka sisi kwa hii dunia?
Monita wenu amekuwa hapa.
Shalini.
Eh, Shalini.
Ngoja shosh.
Wewe, hebu rudi haraka hapa. Unaenda wapi wewe? Nitakuja kuchapa. Muone huyu mtoto, mbona mimi simuelewi?
Yule mtoto leo amezoeana na mimi. Leo nitamtandika. Anakuja kuleta mchezo kwa shosho yangu. Ngoja tuone.
Pasta, ulisema mpaka lini? Unakumbuka vizuri venye uliniambia? Hata kama niko shule pasta, lakini unajua pia mama mdogo amebarikiwa, hata mi nataka kubarikiwa hivyo. Unakumbuka venye uliniambia mwaka ikianza? Unakumbuka uliniambia aje? 2021 will be my year. Pia mi nagoja.
Majokore, wewe ndio ulisikia vibaya. Pastor alisema tell your neighbor this is your year. Sasa wewe hapo unataka kuiba baraka ya mtu. Wewe unangoja bahati ya mwenzako kwa mlango.
Pasta, hebu ngoja kidogo nitakupigia. We ni nini nakuaga ikikusumbua wewe? Ni unakuaga ukitafuta kwa maisha yangu? Eh? Wacha nikwambie wewe hautaona biguni hivi hata ngo.
Ona huyu. Kwani wewe ndio unaandika watu wanaenda mbinguni? Usishangae ukitukuta mbinguni sisi na Brian tukiimba kwaya.
Wewe achana na maisha yangu wewe. Kwanza usikuage unanifuata kila mahali naenda. Lazima usikize chenye mtu anaongea.
Majokore, mimi sikufuati. Wacha nikusaidie wewe. Bado unasoma na unaomba baraka. Unafikiria ukipigia pasta simu atakutumia baraka na message. Baraka unataka ya nini? Kama ni masomo, soma. Hakuna shortcut kwa education.
Na ati wewe Titi tumezoeana vibaya, si ndio? Si ndio? Eh? Hebu toka hapo uende.
Usipofanya bidii kwa hii maisha, haki ya nani? Siku moja utanikumbuka na mimi nimeenda. Mbona nini mbana? Wewe funga mdomo nitakutandika. Ekelea hapa one. Jaribu niguze ndio ujue babangu nani. Unafikiria unacheza? Eh? Nitakuchapa. Jaribu one. Unajua ninacheza? Kwingine urudie hiyo tabia. Uende kwa shosho yangu uone. Nitakutandika. Nitakuweka laini.
Hai mama mboga.
Poa sana.
Kitunguu unauzaje?
Kawaida kitunguu ni 5 bob.
Oya, mambo.
Tafuteni kitu ya kufanya.
Ah, unakubali kuambiwa hivyo?
Chukua hizi. Hii kitu ni fresh.
Umesikia bwanangu amefungua hospitali niwauzie vitu za kulala? Kama umekuja kununua ununue. Sitaki maneno hapa.
Nauliza tu. Ah, hizi ni nini zinakaa misumari ya mabati?
Hey. Yaani unataka kumaanisha hujui omena?
Kisumu boys. Ah, I've been looking for a Luo man from Nyanza. Lazima nikazijaribu hizi. So ni zinapikwa aje?
You are not serious. Hapo umefika hujui kupika omena? Okay, sikiza, hii ndio recipe yake. Unaenda unaweka jug 2 za maji, nusu kikombe ya mafuta ya kupika, chumvi na unatumbukiza omena yako na unafunikia kwa lisali tu moja. Utakuja kunishukuru baadaye.
Sawa, asante. Sawa, tuonana.
Wewe hebu rudi hapa. Umesahau kulipa.
Ah, si takujenga jioni.
He, hebu sikieni huyu hapa. Anunuangi vitu hapa lakini anajua kuja kukopa hapa.
Usi anakuanga na Range Rover huyu. Eh?
Wewe wacha Range Rover. Mimi nimemsalimia hapa amekataa kurudisha salamu.
Wacha, unadhani usiponunua hapa watu wengine watanunua? Nitauza na nitaendelea kuuza.
Hizo si tabia za Range Rover hizo. Hizo ni tabia za Probox wewe.
Alafu mama mboga, sikiliza. Watu kama hawa hawastahili mambo na kukopa kopa, watakufilisha, utafunga hichi kibanda. Mwambie huyu.
Ah, usikubali kukopesha watu huku Nairobi huku. Ai, utarudi Geshagi.
Inatakiwa iwe hivyo.
Mwambie, mwambie.
Wewe mimi tushazinguana na huyu muda mrefu. Wewe mwenyewe unajua, ndo maana mimi ni sababu ya wewe nije na wewe hapo umwambie.
Mwambie tu mjukuu.
Ah, mimi siwezi, mtu wangu huyu. Wewe malizana naye. Mamdogo. Mamdogo. Msikilize huyu basi.
Ah, cheki. Mama mdogo.
Mamdogo, msikilize. Msikilize bwana, msikilize.
Hawezi tuwekea githeri ya 30-30 alafu tutajua itakuwa ni aje kesho.
Oh, venye mmeng'ang'ana kuingililia mwenzenyu hapa, kumbe hadi nyinyi mlikuwa mkope.
Sisi watu wa mtaani.
Nimekuambia sikopeshani. Mambo na madeni niliacha kabisa.
Cheki, mama mdogo si ni watu wako.
Mama mdogo, nimesikia unataka kukopeshana.
Hao wanataka kukopa.
Nataka kukopesha hii watu.
Wewe mjomba, mambo ya kufuatilia fuatiliana wewe. Nimekukanya.
Anafaa kutuheshimu. Wajui si ni wajomba wake sisi.
Deni walipangi na unajua wako CRB.
Wewe umezidi wewe. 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 Enda nyumba.
Toka hapo unaangalia nani?
Achana na mambo yenu. Mama mdogo, si unikatie hapo kandizi kadogo.
Kaa uko na pesa ni sawa, lakini kaa hauna, enda ukuje na certificate ya CLB.
Kumbe hata yeye ana do. Nataka kopa hapa na vako zetu.
Bwana mjomba, bwana mjomba.
Unachoma.
Okay.
Mjomba unachoma.
Nenda bwana, nenda.
Hii mambo.
Poa Titi, umeshindaje?
Poa. Huku umepika nini?
Hatujapika kitu leo.
Shosha ya kuachia pesa ya lunch.
Hajaacha chochote.
Usiku umepeleka pesa yetu chama.
Niko sure kwa sababu hajaniachia ujumbe wowote. Labda umpigie simu umuulize.
Sawa, nampigia simu. Sasa habari ya leo. Uko mzima? Sasa Katuni anasema hukuacha pesa ya lunch. Vijana wako nimeona huku nje wanaumia na mimi sasa. Okay, sawa. Sawa. Katuni, Shosha amesema unitengenezee popcorn.
Naam. Sawa.
Yaani mshaanza kuvurugana.
Mimi nataka TV. Chukua hizo remote store kama njaa yenye uko nayo itaisha.
Leta. Jamaa sumbua. Wewe. Enda ukasome. Nadai kuwatch cartoon.
Sasa nyinyi mkiwatch cartoon, mimi nitawatch nini?
Wewe mjomba.
Wewe. Wewe.
Tumekukanya lakini husikii.
Lakini shida wewe inakuanga nini wewe?
Haswa kujibizana watu wakubwa.
Ni sawa. Hivyo ndo tutaishi kwa hii nyumba.
Wewe lakini wewe. Ndakuharibia siku siku moja huko.
Nenda. Bwana cha kipindi mimi wanakipenda hiki.
Hii cartoon inakuanga na yani inanichekeshanga.
Hapo.
Ah. Sasa hizi ndo gani manze?
Mimi nakwambia watu wa stima.
Na ndio imeanza tu.
Haona lolote siku hizi.
Ah, ataniharibia siku bwana.
Nini mbaya?
Basi nilikwambia ukasome.
Oh, simuniambie ni nini mbaya.
Wewe unauliza nini wakati unaona stima zimekwenda? Sasa kuna kitu cha kuuliza, pita huko ndo kakae.
Shikamoo bibi.
Una nini wewe? Siku zote anakwambia, lakini hutaki hata kusikia. Eh? Mtoto wa kike wewe ukiambiwa neno leo, shikanisha.
Nina makosa gani mimi tena? Nimefanya nini?
Wewe, sasa saa ngapi? Hujapika, hujafanya nini? Kwani Titi hajakuletea mchele?
Titi hajaleta mchele wowote, mimi sijaona kitu chenye ameleta.
Na Titi ako wapi?
Nilikuwa nimemwacha pale ndani chumbani, lakini kurudi nikakuta, nikauliza pale nikaambiwa ameenda kinyozi kunyolewa.
Nyi watu mwanisumbua. Mwanzo Titi siku hizi amekuwa na tabia ambayo hata simuelewi. Ukimtuma yuaenda, yani haeleweki mambo yake. Ah!
Shosh, umekuja na wezi samia tu ndani ya nyumba.
Wewe, si nilikwambia nywele sitaki kuiona. Nilikwambia ukienda kinyozi toa hiyo nywele yote kwa kichwa. Na umerudi tu hivyo hivyo kwa nini?
Shosh, hii ni usafi, lazima nikuwe na nywele yangu safi. Na uko smart.
Mwanamke ni kung'ara ni kuoga. Wewe mwanzo hiyo nguo ni ya tangu juzi. Sijawahi kukuona ukifua wala ukibadilisha. Kwa nini lakini mnapenda mambo ya uchafu nyinyi?
Mimi sijaoga siku mbili, unanisomea. Ona kina Bondi, wiki 3 wajaoga, uambi chochote.
Kwani huu usafi, mahita ziko. Uweza chukua jiko ukachemsha maji. Huko kuoga nako pia ni shida. Nyinyi mtakuwaje lakini watu wazima kama nyinyi kuoga hamtaki? Tabia gani kunukanuka tu kwa nani kwa sababu ya baridi? Hivi mwata kuniambia hii baridi watu hawaogi ama ni nyinyi ndio hamuogi? Hii tabia mimi sitaki kabisa, sitaki. We Titi, si nilikutuma mchele wewe? Mimi nilikuwa naona ninaenda kule naenda nikija katu nitaona mchele umepikwa, hujaleta mchele. Mchele uko wapi?
Shosh, kitu nimefanya sijakuja na mchele ni kitu ningependa ujifunze hata wewe.
Ni kitu gani hiyo tena?
Kuwa disability is not inability. Imagine nimepatana na bubu anauza mayai na kuna watu wengine hapa kwa nyumba wako na miguu na mkono na hakuna kitu wenye wanafanya.
We, mbona unaongea hivyo? Eh? Lakini madhe, mbona unakubali huyo aongea hivyo?
Wewe unaniambia nini sasa? Watu wanaficha mamilioni huku nje ya pesa, naona ficha remote ya TV.
Ati ni wewe naweza kupiga hapa nikuharibie siku wewe. Eh?
Bondi, huyu ni mtoto wa kumpiga huyu.
Lakini wewe usikii venye anaongea, eh?
Shosho ulikuwa unaona cartoon. Ndio nikazima stima.
Sikia. Kumbe ndio ulizima stima, mjukuu. Sikia, kumbe hata ni alizima stima.
Hii katuni ni ya Titi angalia ama ni ninyi wazee wakubwa kama nyinyi?
Ah, hiyo katuni ya Kibazenga, Rick and Morty.
Rick Omondi?
Ah, hata huwezi elewa. Lakini ni ya katuni nyingine hapo ya Kibazenga.
Bondi, si umekuwa mtu mkubwa jamani wewe. Kwa hivyo washindana na huyu Titi kwa nini?
Sasa hiyo.
Ha? Wewe ukikaa baada umprotect huyu, wewe wataka kushindana naye. Sijui marimoti mani, lakini mtaacha lini hizi tabia? Ha, katwini wewe. Mnaona kile alichokifanya leo huyu? Yaani nimeridhika mimi, moyo wangu una furaha. Ameona mlemavu kule ni kwa kuwa nimemtuma mchele huyu. Mlemavu yoza mayai, angalieni. Nyinyi mna miguu, mna mikono, hamwezi. Kama huyu ameona, afadhali nimnunulie huyu. Nyinyi hamwezi kufanya mambo kama hayo jamani. Kuanzia leo mtu yoyote atakayeona kwa mlemavu kwa barabara yuauza, mpe kitu, mtie moyo, mwambie hii si mwisho wa maisha, nunua kitu hata kama kidogo. Bondi, we ni mtu mkubwa, eh?
Unaweza fanya kazi kama mlemavu anaweza uza mayai, wewe ni nini ambacho huwezi fanya?
Sasa madhe, kazi na serikali yenyewe haipatii watu kazi madhe, eh?
Fanyeje? Oh, kwa hivyo munangoja muandikwe kazi. Kama mlemavu anaweza kujituma, wewe ni nini kinakufanya mpaka huwezi fanya? Nani atake kwa hakuna kazi siku hizi, mimi huambia biashara ndio watu wanafanya. Kama mlemavu anajituma, kwa nini wewe usijitume jamani? Mtakuwa kila siku tu kung'ang'ana ng'ang'ana. Angalieni kibanda hichi kimekaa miaka ngapi hapa? Hakuna mtu aliyekuja hata mmoja niambie, nyanya tupe pesa tuweke kuku. Hakuna. Kwa nini lakini msiwe mkiambiwa maneno? Jitumeni. Dunia ya sasa ni lazima mtu ajitume. Si lazima uambiwe wewe kuna kazi mahali fulani ukaandikwe. Utaandikwa leo na kesho umefutwa. Hasara kwa nani? Kwako. Lakini ukifanya biashara maisha yataendelea. Na pia hawa ndugu zetu mkiwaona, mkipita vichochoroni wako, angusha kitu, utapata thawabu. Mwanisikia?
Sasa ona amekosa kununua mchele, hatutakula.
Hamtakula leo, hamtakula kabisa. Alichokifanya huyu mimi nimeridhika. Na mwanzo wewe, Titi, haya twende ndani ukanipe pesa zangu.
Shosh, tena unataka hiyo pesa yenye imebaki?
Ni yangu, twende ndani ukanipe pesa yangu. Twende, twende, twende.
Lakini si vizuri venye unambembeleza hivyo. Si vizuri.
Madam, mwalimu mkuu atapatikana. But now kama vile nilikuwa nimekuelezea, lazima tutapea suspension.
Suspension? Baada nimelipa school fees ya mwaka mzima. Unataka niende naye wapi huyu mtoto?
By the way, mwalimu, venye anasema ni kweli. Tumejaribu njia zote ku deal na TT.
Na sasa mwanzo nyi mumeniita na sijui hata ni shida gani mumeniitia.
Kwani Titi hakukuambia?
Ameniambia nini? Ni Titi ama ni wewe ndio utakayeniambia?
Huyu mtoto wako mama ni mtukutu. Sisi kama shule tumeshindwa kabisa. Tumefika mwisho.
Mumeshindwa na nini? Mtoto ni wenu. Ni kitu gani hasa kinasemekana kimeshindikana? Mtoto mdogo kama yule amefanya nini?
Titi hapa aliandamana na mwenzake Brian. Wakachukua chakula cha walimu staff room, wakaenda wakaketi mahali wakakikula chote. Kama si huyu msichana Mathiokore, tungekuwa tunashangaa vile vitu zinapotea hapa shuleni, na huyu msichana ndo ametusaidia kujua, na tujui ni mangapi yamekuwa akifanyika.
Hilo sitakubali. Achukue chakula cha walimu kwenye staff room. Waititi, ni ukweli vile mwalimu anasema ulichukua chakula?
Shosh, huyu mwalimu ako na evidence gani? Nilikula kuku.
Si nilikupata hapo nyuma mko mnakula? Ama ni ushahidi gani unasema? So we are just sitting there with Brian.
Mwalimu,
Yes.
mimi Titi ninamlisha vizuri kwangu. Na sioni haja ya kuwa yeye ataacha chakula kule kwao aje achukue chakula cha walimu. Hebu nataka unifafanulie vizuri kabisa, maana mimi sielewi kabisa.
Shosh, nataka niulize mwalimu. Sisi nao nani analipa school fees?
Niko na swali moja nataka kukuuliza. Ni sisi tunalipa school fees ama ni nyinyi mnalipa school fees?
Ni wazazi wanalipa school fees.
Na kwa nini watoto wetu hawezi kula chakula kile ambacho kinastahili? Kwa nini nyinyi mule kuku, watoto wale githeri?
Wezi tupatia githeri Monday to Friday, alafu wao wanakula kuku.
Yaani sisi tulipe school fees, watoto wale githeri, nyinyi mkule kuku. Surely.
Hey, imagine hiyo ilikuwa tu siku moja tulichinjiwa tu kama ya sherehe sherehe tu hivi.
Huyu mtoto asingepata nafasi ya kwenda paka staff room kuchukua kuku kama angekuwa anakula. Nyinyi mko na mchezo sana hapa shule.
Sio hivyo madam. So, wacha tumalize tu hii mambo kwa sababu hata tuongee leo mpaka kesho hayataisha.
Shosh, usikubali twende kwa Magoha.
Ni lazima tutaenda. Lazima, kwa sababu hii ni mchezo. Ndio maana shule nyingi mnawarausha saa 12. Wanakunywa chai kweli hawa?
Kwa hivyo nyinyi mnatupress, ma school fees, mnakuja mnakaa mnakula kuku, watoto wetu wanaenda njaa, si ndio? Hii ni tabia gani lakini mnataka kutuonyesha?
Hapana madam, nafikiri kuna misunderstanding hapa kidogo.
Haya.
Na
Hapana. Titi, hebu njoo twende.
madam,
Kuja kuja. Sitaruhusu kabisa.
Mzazi tafadhali tulia tuongee.
tafadhali tu.
Tafadhali mzazi tulia tuongee mzazi. Tafadhali. Hii maneno si lazima ifikirie Ministry of Education.
Katuni, hizi nguo utamaliza sasa hivi.
Eh. Nitamaliza kwa sababu si unajua lazima nifue taratibu kwa makini.
No shush, no shush. No shush, no shush.
Amekuja? Sawa, acha aje.
Katrin.
Naam, shikamoo bibi.
Maraba. Na mbona usalimiani?
Si tunaishi nyumba moja pamoja. Kwani lazima tusalimiane asubuhi tena?
Kwa hivyo watu wakilala nyumba moja hawasalimiani? Wewe siku hizi nakuona waja na tabia mbaya. Mtoto mdogo akiamka na akiona watu wakubwa, ni lazima ampe heshima, kumsalimia, kumwambia shikamoo. Wewe hata hunayo haya.
Bi mkubwa, shikamoo matembele, heshima pesa.
Hii misemo ya kipuzi ulitoa wapi Titi? Ha? Heshima ni kitu ya bure. Mambo ya pesa pesa hii. Wacha nikwambie kitu kimoja. Mtoto lazima awe na heshima anapoona mkubwa wake. Unanyenyekea ukisalimia. Mambo ya pesa atapeleka wapi wewe?
Nimesikia basi, pokea shikamoo.
Maraba mjukuu wangu.
Naona wazee hukumbuka, naona umeng'ara, umevunja kabati. Katoka sane besti yako tu hapo pole pole.
Nimeng'ara? Nenda Githurai bwana, nenda chama.
Umesema nini?
Nenda Githurai.
Wao unaenda Githurai 45.
Kwani kuna shida gani Githurai? Nimeenda miaka 10. Mimi sioni kuna shida yoyote.
Umewahi ibiwa?
Mimi sijaibiwa huko.
Enda ukiwa makini. Naona Githurai shosh. Unanunuanga matumbo, ukifika kwa nyumba na unapata nile matumbo yenye kuna mafupa.
Leo umenichekesha kweli. Matumbo gani hiyo? Wachana na hiyo, uko na vituko wewe. Katwin, mimi nataka kutoka.
Naam. Ndio.
Umwangalie sana huyu.
Sawa shosha.
Na nimewaambia wajomba zake kule nyuma wamwangalie.
Umesema nani hao waniangalie?
Sikina mjukuu na Bondi.
Waniangalie mimi?
Kwani wana nini?
Wacha nikwambie kitu yenye haujui. Naona nikiwa mdogo, mjukuu alikuwa anaambiwa aniangalie. Sasa yeye kuliko aniimbie lullaby, ananiimbia wimbo ya taifa. Na akijaribu sana, anaimba wimbo ya klabu ya Yanga. Na hivyo ndo nilijipata nikiwa shabiki wa Yanga. Wacha venye Simba wanasema wameshinda kikombe, hata hiyo kikombe ipendezi.
Titi, mimi nilikukanya na mambo ufatilizie kandanda ambayo katika umri wako haistahili. Wewe kandanda yako nile uniambie shosh, nimeenda hapa nimecheza na kina Joni, nimerudi kwa nyumba. Mambo ya kandanda kwa shabiki achana nayo. We hujui yale yanafanyika nje wakati kandanda iko karibu michuano ile yao. Wewe ushawaisikia wapi? Ama wakati wa mechi ya Simba na Yanga inapokaribia, ushawaipita Uswahilini ukaona paka zinazunguka? Paka zote zinakusanywa, zinafichwa. Ni kwa sababu gani? Usiingilie mambo ambayo huyawezi. Yale yanayofanyika kule, wachana tu. Wewe ni mtoto mdogo, enda na mambo na vitabu tu basi. Hiyo ndio nitakwambia. Umesikia?
Nimesikia shosh.
We nawe kaa utulie hapa, vitabu ziko. Katwin, mimi nataka nitoke sahi, lakini kabla sijaenda nataka kuambia hivi, pale nje kuna watu walikuja, wao wanasema ni biashara lakini utapeli mtupu ambao unaendelezwa pale. Unasikia wewe? Juzi nilikuwa nimetoka sijui ni wapi, sijui ni chama ama ni wapi, nikakuta mtoto yuenda shule. Amevaa vizuri uniform yake, bagi lake. Kidogo nikamwona yuasonga songa pale. Mtoto akachukua karo yake ya shule yote akaiekelea pale, eti walimdanganya zitazaa ziwe nyingi.
Hiyo pesa ilirambwa yote. Haya, siku nyingine pia kuna mzee antoka kuchukua mshahara. Hajafika hata kwake nyumbani, hajanunua hata kitu. Akaekelea pale. Hizo pesa nazo zikaenda kila kitu. Kwa hivyo mimi nakwambia mtunze huyu, mwangalie tena sana asitoke akajiingiza na wale matapeli.
Sasa siwezi toka nje gate kutafuta network.
Nimekwambia hakuna kutoka nje. Unasikia?
Sawa shosh.
Mwangalie sana, maana akiingia pale basi hapa tutarambwa kila kitu na huyu. Hey, magoldi zangu, nguo hapa takuja uza kila kitu, tutakuwa kwenye shida. Kwa hivyo mtunza sitoke leo, sitaki atoke nje mpaka nitakaporudi. Unasikia wewe?
Sawa shosh.
Haya, sawa.
Bye, mchana mwema eh? Aya.
Siku njema na usikose kuniletea gazeti ya leo.
Haya, sawa.
Watu tuendelee hapo.
Eh. Le.
Mimi niingia hapa nyuma nijitayarishe.
Sawa basi baadaye.
Ni nini Majiokore na Brayo mnakaa hapa na mwezi saidia mama mboga?
Sasa tungejuaje anaumia kama
Amka. Ni nini mbaya?
Mama,
mimi amenitoa kwanza general cleaning bana. Kuoga ni ngumu this time round.
Tulia, ni nini mbaya mama mboga?
akina nani hao wamekuibia?
Wako wapi? Acha nikuulize mama mboga. Yaani wewe tangu kuja Nairobi, karibu Nairobi. Wewe siku hizi ndio umejua ati watu wa karata si wachezewi au ni wrong number? Kwanza tu umenitoa kwa bafu. Haya.
Tulia mama, tulia.
Tulia mama mboga.
Ah.
Ati umeibiwa na watu wa karata. Aki pole. Pole, hao watu wakwangi wazuri. Ukiwaona unafaa kutoroka, huwezi kusimama hapo. Pole mama, nyamaza. Inuka. Pole.
Twende, simama.
It is well.
Usikuwa unasimama na wao hapo.
Ah, usikae chini, nyamaza.
Majokore, kwani wewe ndo umefungua kibanda leo? Mama mdogo yako wapi?
Ako kwake. Nasaidia rafiki yangu. Kwani kuna shida nikisaidia rafiki yangu?
Kuna shida kubwa sana. Najua niko na shares kwa hii biashara. Siwezi kuja nipate new management alafu ninyamaze. Mama mdogo yako wapi?
Ako kwake, unaweza mpigia simu ama uende umuone. Amepatikana na shida kubwa sana.
Ala, shida. Nini imefanyika? Nini imetokea?
Shida? Enda umtafute kwake ama umpigie simu.
Sawa, acha nitafute my business partner. Mama mdogo, nini umekunja sura? Umekunja sura ni kama unataka kuweka sura ndani ya bag uende nayo safari. Furahia maisha. Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Ni nini hiyo nasikia imetokea?
Titi, wameamua kunifanyia unyama. Chenye nimejionea leo, hadi sitaki kuongea.
Wewe sema tu unaweza kusaidia.
Unajua nimechoka hata kuelezea hii story yote. Lakini kuna venye unaweza nisaidia uongee na ule OCS wako. Juu mi nasikia nimefika mwisho kabisa.
Kwambia usiye sio shida, lakini lazima nijue Niambie OCS nini?
Niliibiwa na wale watu wa karata.
Na wewe si mkataza ng'ombe ya katata? Kwani wewe ni mgeni hii town? Leo ni kweli umeibiwa. Tunasikia nyuki marashi. Si kama ile siku ingine ulinidanganya, lakini ni sawa, nitakusaidia. Wako wapi hao watu?
Bado wako pale pale wanaendelea tu kunyang'anya watu wengine.
Kwa hii barabara cha ng'ombe. Okay, sawa, nimewajua. Umeibiwa pesa ngapi?
Nimeibiwa 8,500. Na hapo ndani kulikuwa pesa ya chama. Na unajua venye wale wamama wa chama venye wanakuanga.
Na nikusaidia upate pesa yako. Mimi utanipea pesa ngapi?
Usikuwe na shaka. Ukinisaidia jua tu nusu ya hizo pesa ni yako.
Kwa hivyo 4,250 ni yangu.
Usikuwe na shaka, nitakupea ni yako.
Wewe usijali, mimi nitashughulika hii maneno na pesa yako itakuja. Ya, amka ende kazi na mimi nitapitia kwako.
Tengeneza pesa, mimi ninakwambia hii ndo ya kula. Hii si ya kula, hii ya kula. Sasa wewe uangalie ni wapi. Ehe, hapo tunaweka pesa hapo. Uangalie ni wapi. Hapa ninakwambia hii ndo ya kula, hii si ya kula. Sawa? Na kuchanganyia tu kidogo hivi. Uniambie pesa iko wapi. Wewe una bahati wewe. Chukua umekula. Wewe bro, nisaidie na hiyo. Nisaidie na hiyo.
Ngoja ngoja nitakupigia.
Ehe, asante sana bro. Kwanza shikilia hii. Sawa, ngoja usiende. Hii ya pesa ndio hii.
Ni ya nini hii? Ehe.
Hii si ya pesa.
Ehe.
Hii si ya pesa. Hapa.
Ehe.
Uko na ngapi? Wekelea hii kwanza.
Ehe.
Ekelea ingine hii ikuwe yako bro. Ekelea ingine tu iwe yako tu bro. Makini tu pole pole tu. Makini tu pole pole tu. Wekelea ingine hapa uone ikuwe yako bro. Ehe, hata naongeza ingine. Ehe, utawekelea simu?
Hapana wewe, simu hapana.
Mara ukikula kule kabisa.
Ah, simu hapana.
Ah, sawa.
Eh.
Nafungua hiyo. Umeungua.
Ah, wewe mimi sikuwa nicheze, sikuwa nicheze.
Ya pesa nilisema ni hii. Ah, wewe toka wewe, usisumbue watu.
Sikuwa ni.
Usisumbue watu, nenda. Tunatengeneza pesa tu kama kawaida. Tengeneza pesa, tengeneza pesa customer kama kawaida.
Cheza ushinde pesa ya haraka. Cheza ushinde pesa ya haraka. Cheza ushinde, cheza ushinde pesa ya haraka.
Wewe umekuja kutuharibia biashara huku.
Cheza ushinde, cheza ushinde pesa ya haraka.
Wewe sina kuuliza.
Ni nini mbaya na wewe? Kama wewe ni mjanja si ukuje ucheze.
Okay. Sawa, mimi nije. Haya. Sawa, ngoja uone.
Cheza ushinde, cheza ushinde.
Ehe, ulikuwa unasemaje wewe?
Unaona ukidunga hapa hauna pesa, na ukidunga hapa uko na pesa.
Eh. Ehe.
Nirudie tena.
Rudia.
Unaona ukidunga hapa hauna pesa, na ukidunga hapa uko na pesa.
Ehe. Sawa sawa.
Uko tayari?
Niko tayari.
Shika mshipi.
Ehe.
Shika basi.
Sawa.
Nikifungua mshipi, kalamu itoke nje, utakuwa umeungua.
Sawa.
Uko tayari? Nifungue mshipi.
Fungua.
Nifungue mshipi.
Ah, mimi si nimekwambia fungua.
Umeungua. Ah, umeungua. Pole. Uko na pesa hapo? Tucheze.
Niko na pesa.
Weka pesa.
Hata naweka pesa yangu yote. Pesa zangu zote naziweka. Kunja mshipi, kunja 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 huo mshipi. Nataka nione. Uone kati ya mimi na wewe nani mjanja. Wewe kumbe hutujui sisi watu wa mjini hapa.
Kumbuka, dunga shimo ya pesa.
Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Ukidunga njia umepotea. Ukidunga ndipo unapata pesa. Aya, dunga shimo ya pesa.
Dumu ya pesa ni hapa. Hapa ndio pesa iko.
Una uhakika?
Niko na uhakika eh.
Uko tayari nifungue mshipi?
Niko tayari hapo hapo.
Uko na uhakika?
Nao. Hata ukiweka pesa jua, lakini nimekukula. Hapo hapo nina uhakika hapo. Hata ukiweka pesa kisha hiyo mimi hainisumbui. Maanake najua ninakukula.
Uko tayari?
Niko tayari.
Nifungue mshipi.
Fungua ndiyo.
Ah, umekula, pole sana.
Wewe nipatie pesa yangu.
Kwani hujasoma hapo mbele?
Kwani kumeandikwa nini? Onyo, hakuna kurudishiwa pesa. Mimi sitaki, nipatie pesa yangu.
Kuna pesa inakurudisha bwana.
Oh.
Wewe hujui karata ni ya haramu?
Sijui.
Haujui karata ikubaliki na serikali?
Bora wewe umecheza.
Mimi nimecheza karata ndo nirudishe mama mboga pesa yake. Karata ilikuwa ya mtoto mdogo na ya mtu mkubwa. Karata ikubaliki. Mchezo wa zamu. Na wewe uache kucheza hiyo mchezo kwa hii mtaa. Nikurudishie pesa alafu niite Joseph.
Hapana, usinirudishie.
Basi toka hapa uende nyumbani.
Sawa, lakini tutapatana tu na wewe. Bado hatujamalizana wewe.
Yaani mkate za siku hizi. Ai! Mkate tu unaiguza tu hivi sha.
Jamani. Bondi. Rudisha hapo. We kula, endelea tu kula na kazi, fanya kazi yako ulikuwa kwa waifanya. Rudisha sufuria hapo, kula. Hii tabia gani hii wewe? Kuchukua masufuria kuja nao kwa hapa kwenye shimo la maji taka. Una akili wewe? Hakuna nani sahani huko ndani?
Mam, ni njaa, njaa ndio imenipata tu emergency. Nimekuja tu emergency. Nikaamua ni deal nayo hivi emergency.
Bondi, akili yako iko sawa kweli? Tangu lini mwanaume akachukua chakula kwenye sufuria akala ndani ya sufuria? Katwini yuko wapi?
Katwin, by the way, Katwin amenikatia sana. Katwin nimekuja namwambia niekeke Roma ni dishi, ati juu best yake ametoka majuu. Ah, madhe manze bonga na Katwin, hiyo si fiti. Ati juu best yake ametoka majuu, kwani majuu ni nini? Watu wengi wametoka majuu tukiwaona na hawana kitu, eh? Maybe hata huko majuu ni hoka, maybe huko majuu ni ati dem amefanya hadi Katwin ameenda.
Wewe. Wewe. Hakuna bibi yako hapa?
Mam, story ya bibi tena inaingililia wapi na chakula?
Nakuuliza, kuna bibi yako hapa wa kukupakulia chakula? Eti amekataa kunikalia chakula. Wewe, hii tabia sitaki. Kuanzia leo huwezi pakuliwa chakula mwanamume mkubwa kama wewe. Si ukatafute bibi uoe wa kukupakulia chakula. Na iwe funzo sana kuanzia leo. Wewe na watu wengine wenye tabia kama hizi. Ukae, ufuliwe, upakuliwe. Wewe. Mjukuu yuko wapi mwanzo?
Mjukuu ameenda kutafuta kazi.
Hii ni tabia gani? Ni malaji gani mwanzo hayo unayoyafanya sasa hii? Kijiko ya kupakulia chakula inatoshea kwa mdomo wako. Una nini lakini? Hii ni tabia gani uko nayo? Hii si tabia ya mwanadamu kama wewe. Hii ni ya wanyama tena wa porini kule. Si wewe. Hii tabia sitaruhusu hapa kwangu.
Sikuwa nimejua uko huko kwa room yako, na mjukuu kama ameenda akipata kazi ni ndugu yangu. Akipata kazi ya watu wa wawili huko si atanistua, eh? Na hata mjukuu akipata, hiyo inamaanisha Tumepata si wote. Eh. Sasa hata hapo nikimwambia mjukuu mwisho wa mwezi nipatie 200 nijisoti, si unaona sitakuwa tunakuwekea burden sana.
Hiyo toa hizi taka. Naona uko na taka za masikio wewe. Wewe na ufunguke haya macho. Mjukuu ataenda uliza kazi yake ama atakulizia wewe? We ukae ule masufuria. Lakini una nini wewe?
Ah. Sasa tena unataka niende?
Utaenda kwenu. Sahi sahi.
Haikuwa serious, haikuwa
Ah, kwenda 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 kwenda. Toka. Sahi, toka toka toka.
Haikuwa serious, nasema niende jikoni.
Wewe uko na akili kweli?
Ah, nimesikia lakini.
Ni kujituma. Tabia gani? Huyu mtoto ana shida gani lakini? Najibebea mashaka mikialeta hapa kwa boma. Naona ni watoto kumbe ni sumbua wote. Na uoshe hiyo sufuria wewe.
Nimesikia.
Madhokora, acha nikwambie, shikana na watu kama Katwini ujionee mazuri. Leo nimekuja na rafiki yangu kutoka US, kashuka na kipipa, anaitwa Goro, ndo huyu hapa. Goro, greet my friend him.
Hi, they call me Goro.
Ati ũrauga atĩa we?
Excuse me. What are you saying? Katwini, what's your friend saying?
You say, do you like the githeri?
She's using vernacular on me and I don't understand that language. I'm from US, okay?
Don't worry, let me handle her.
You better.
Madhiokore, acha nikwambie, wakati nitakuletea mgeni ubehave vile umebehave leo, sitaki kukuletea mgeni mwingine. Acha kukaa kama huelewi. Na kuletea mgeni badala uongee naye na heshima, unaniletea madharau. Badilisha hiyo tabia yako.
You're sizing me. Katwini, your friend is sizing me.
No?
Why is she doing this to me? Excuse me, young lady. I come from US, okay? And people in US, we are not arrogant, okay? We are very cool and humble. You're not even of my type, you're even my class. Why are you doing this to me? Katwini, are these the people that you're hanging out with? These are the friends that you call friends? These?
Don't worry, let me handle. We, next time nikikuletea mgeni mwingine, ufanye vile umefanya leo. Utabaki na shida zako kwa hii kibanda mpaka uzeekee hapa. Utaki kwenda ng'ambo ushike madola kama yeye vile ametoka huko. Utakaa kwa hizi shida mpaka lini? Badilisha tabia.
My friend, these are the type of people I would like to help. I'm from US, my friend, and my living standards are not the same like yours. By the look, you girl are poor. You see? You are poor. By the look, you are poor. Your dressing code. You can't compare your dressing code with mine. I wear labeled clothes from America. Do you? You wear rags. And you're there bragging. What are you bragging for? I handle people like Barack Obama. They are my friends. We dine together with them. Okay? I'm not impressed at all. You're poor. You're poor by the look. Even your family can tell a lot. By the look. Oh my God, you're poor. Oh.
Ah? Ati umesema pua. Na wewe ni mtoto wa Papa Julius.
What? Excuse me. My dad is Sir Dot Julie, okay? Sir Julius.
Ngoja kwanza nikae chini nikupee msomo.
Katwini, yes. Who is this young man?
Huyu ni mdogo wangu anaitwa Titi.
Oh, Titi, the small boy I left behind. He was very young by then. Titi, I wish I could brought you something like dolls,
Ah? Mimi unilete doli? Are you serious?
chocolates from US. You see? You could have enjoyed, right?
Wewe uko na nini mpaka unilete doli? Unaona mtoto hapa? Sikiza nikwambie. Wacha hivyo unajifanya umetoka USA na umetoka hapa Le Victoria kuchunga samaki. Unajifanya kama mzungu. Huwezi ongea Kiswahili.
Titi, I don't understand what you're talking. Okay? Can you try and at least talk English? I don't understand English.
Naona jina yangu Titi Comedian. Hiyo ni jina kubwa. Hiyo jina inaweza fanya ukule chakula bila kulipa. Itamke na adabu. Wewe Goro. Unafikiria nimesahau. Wewe si ulichangia pesa ya harambee uende US usome. Shoshangu akijua uko hapa.
Me? You did some fundraising on me? Oh no, you actually you might be mistaking me.
Kizungu yako ni ya shilingi 3. Danganya watu kama Katwin.
We Titi vipi bwana wewe, mbona unaniharibia rafiki yangu? Unamharibia mwenzio CV kwa nini? Sikaja kutuambia hapa juzi jirani yake hapa ni Obama kutoka US. Mbona sasa hivi tena unataka kumharibia? Unafikiri mwenzio anatoka hapa Morogoro ama hapa Arusha kaa wewe vile unafikiria katika maisha yako? Wewe sitaki kunichomea picha kwa rafiki yangu wewe. Rafiki yangu ametoka majuu, ni mtu wa kushika madola. Unafikiri klasi moja na wewe? Acha kuharibu CV ya rafiki yangu wewe.
Katwin, wewe hakuna kitu yenye unajua. Huyu msichana ametoka hapa kanda ya Ziwa. Sasa anajifanya ametoka USA. Na wewe anakubebea akili nini? Hawezi angalia mtu na unajua huyu mtu ametoka hapa Afrika.
Ngoro. Kwani wanidanganya wewe? Si umekuja hapo kutusifia sifia mpaka nikagombana na rafiki yangu Mavyokore, nikija nikimwambia ambia vile wewe ni klasi ya juu na unataka kumpeleka majuu apate kazi ashike madola asaidie wazazi wake. Alafu unakuja kuturingia ringia hapa na vitu zenye si za ukweli. Juzi hapa umekuja kutuambia hapa, oh, niko jirani na Obama, sijui niko jirani na Nicki Minaj, kumbe unakuja kutuchocha mtaani hapa wewe, kumbe hamna lolote. Na nyanyangu akijua kama wewe hakuna kitu kilikuwa kimekupeleka ng'ambo kusoma, unafikiri wataelewa vipi wanakijiji? Tabia yako si kupenda, unanigombanisha na majirani wewe. Tabia.
Hey, eyo kai mwe igwe. Hujaniuliza kwa nini niko kwa hii kibanda leo? Mama mdogo leo asubuhi aligongwa na watu wapata potea. Hata kina Kemani wako huku na Junge, maconmen. Wanauzia watu gold ya uongo. Na uko hapo ukiniambia uko na rafiki. Huyu ni con woman. Anakukona, hakuna kitu kingine anakufanyia kwa maisha yako.
Kai, pole Mavyokore, sikuwa ninajua.
Jamani, lakini saa ingine ni vizuri mtu unajaribu kujitetea kidogo, at least utoboe maisha jamani.
Watu wanatoboa maisha huku na wanatoboa mapua na masikio. Wewe utaniambia nini sasa?
Mambo ya kawaida haya, mbona?
Goro, acha nikwambie wewe makosa yako. Ulikula samaki ukakunywa maji, alafu hiyo maji ikakutana na samaki ndani ya tumbo. Sasa samaki ikafufuka. Hiyo samaki sasa ndio inakusumbua ndani ya tumbo. Na dawa yako ni moja. Tafuta mvuvi akutupie ndoano. Tafakari hayo, mimi sitaki maneno.
Ah, wewe mtu mbaya, sikuwa najua uko hivyo.
Jamani, hapana. Twende.
Ah, sikuwa najua natembea na rafiki mwenye haelewi.
Twende.
And then nyinyi mtakutana na shosho na atagombanisha.
Ah, sitaki hizo tabia zako.
Kuja, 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 twende tukaongee, twende tukaongee.
Ah, sikuwa umetoka ng'ambo juzi, hata mimi nadhani una pesa na hauna lolote, maskini jeuri wewe.
Twende tukaongee. Mimi nikwambie hapana.
Umenizungusha kijiji kizima nikitafuta marafiki wa kuwasaidia na una kitu.
Usinibebe hivyo jamani.
Ah, hapana, wewe
Leo umenisaidia.
Na mbona hakuna mamboga kwa hii kibanda?
Si nikwambie uende kwake umuone. Nilimwacha kwake. Haukuenda?
Nilienda nikamwambia kuja huku kwake, alafu nitamletea barua yake.
Mi basi sijamuona hapa leo, hajafika hapa.
Basi niweke gideri ya sahani 3 hapo nikule nikimngojea.
Sawa.
Wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema ni shauri yao. Yaani leo nilikuwa nataka kukunja kunja vinguo vyangu kule ndani. Maruani wananiambia enda nje na mkeka wako kakae. Kumbe ni wewe Goro. Mashallah. Na umependeza. Marekani kumbe kwa badilisha mtu kwenda hivi mashallah. Ulienda kama wewe ulikuwa katoto kadogo kamekonda, angalia sasa toto kama toto. Nyoha. Mbona Kasirika, ungeenda ndani ukamchukulia mwenzako juisi ukaja ukampa. Ni nini tena?
Nimchukulie nani juisi shosh? Huyu mrongo huyu. Hakuna vile naweza mletea juisi mimi. Shosh, acha nikwambie. Huyu katoka like juzi. Kaja leo hapa kanizungusha kijiji kizima akiniambia ametoka US ameshika madola. Him don't have money. Anakuanga muongo sana huyu. Amenifanya nimekuwa hata sina amani na hakuna dola zote zile nimeona.
Katwini. Katwini nakukanya kila siku lakini husikii. Utakaje wewe? Kwa nini uniletee umbea? Nikwambia sitaki umbea hapa kwangu. Unasikia? Huyu msichana tulimchangia na akaenda Marekani kwenda kuchukua shahada yake. Ona nini wewe?
Unataka kusema mimi yale maneno nayoongea ya uongo? Mbona uniamini wewe? Kama unaona mimi naongea uongo, uliza Titi atakwambia ukweli wote.
Shauri yako utajua mwenye shinda hapo. Goro. Haya maneno Katwini yaniambia ni ya ukweli ama ni fitina za huyu?
Ndio mama, ni ya ukweli.
Ah! Ni ndizi minwa sena. Ah. Kuchanga kote. Ha? Sasa hizo pesa wewe na babako mlienda kuzifanya nini? Kama hukwenda Marekani, hukwenda koleji yoyote, ulifanya nini wewe na babako?
Haikuwa makosa yangu mama. Baada ya mchango tuliona pesa zote nilizochanga ilikuwa 900,000. Kwenye 900,000 baba alinipa tu 100,000. Akaniambia niende Lake Victoria nikafanye biashara ya samaki. Nilipoenda biashara haikuwa nzuri vile, nikafeli. So hivyo unaniona mimi nimekuja hata sina makao. Ndio maana nimekuja na kutegemea wewe mama.
Ah, karibu ukae. Mtoto wa kike. Hii mavazi gani unanivalia hapa kwangu? Hebu toa hiyo kofia. Suruale. Yaani mwili wako wewe hauna thamani tena, si ndio? Wamuonyesha kila hapa kwangu sitaki mavazi kama haya. Hapo utavaa dera mchana mpaka jioni. Unasikia wewe? Ah, siku nyingine ukichangiwa pesa, kama mgonjwa nenda hospitalini ukatibiwe. Kama ni shule nenda ukasome, maana wale waliokuchangia waligharamika sana. Mimi usinione hivi, niliuza mbuzi kwa sababu ya mchango wako. Babako alikuwa na nyumba hapa kubwa sana, alimuuzia Mwarabu mwingine, nikamwambia mbona wafanya hivi? Angalia sasa, mahali kwa kukaa hata pia huna. Na wacha wewe, kuna wengine tabia zao ziko kama hizi hizi. Watu watamchangia aende Amerika kwa shahada yake akasome, lakini wakati wa kurudi amepata pesa ziko hivi. Mpishe barabarani uone vumbi, pupu pupu, vimbwembwe, sauti ni lakini kwa nini? Kumbuka ni sisi tuliochanga, ni sisi tulifanya uende. Heshima ni kitu ya bure jamani. Mkienda mkirudi tuheshimuni, maana isipokuwa sisi tukufanya hivyo usingeenda mali kule. Mwanielewa nyinyi? Hii ndio maisha nataka watu wajue wanafanya nini. Pesa ya mtu hailiki jamani. Mimi nikikuona nitasikia vibaya, kumbe nilimchangia huyu, alikuwa yuenda kwa raha zake. Mwasikia? Haya, nendeni ndani ukamwonyesha huyu mahali pa kulala, umbadilishie dera, usitaki kumuona hivi.
Sawa. Twende twende.
Asante mama.
Ah, sitaki sana. Enda enda enda. Ndio sharibu pesa zetu, asante.
Twende twende. Twende kuonyesha rumu yako pale.
Nikuja hapa. Ndio zingine mimi hata sijui watu wengine wanataka nini. Mtu mchangie, umuone huruma, ufanye hivyo kila kitu, akienda yeye jana story zake. Kwa hivyo mlikuwa mnataka pesa mwende mle. Ah, nenda kakae sasa.